Kwenda kuwabatiza wale ambao wameamua kwa mioyo yao kwamba wamfuate Kristo. Tuko mahali hapa kuangalia namna tunavyoendelea kubatiza, na wengi watajifunza hapa namna ya ubatizo, lakini Mungu ni mwema. Basi baada ya hapo nimepata fursa hii ya kusimama kwa ajili ya ujumbe ambao utakaotolewa, halafu baadaye utafuatilia ubatizo. Sheria zinazoambatana na ubatizo. Sheria zinazoambatana na ubatizo ni toba ya mtu ambaye anamkiri Kristo ndani ya maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wake wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu kinamfanya mtu atambue kwamba ninafanya kitu gani, anafahamu mema na mabaya. Ile dhamira yake ndani inamshuhudia kwamba ni mtenda dhambi. Kwa hiyo toba inamfanya kwamba aamue afanye maamuzi mazuri, aingie kwenye kisima, auzike mwili wa kale, afufuke na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuendelea. Kwa nini hii ni mfano huu? Sasa tunakwenda kwenye maandiko yenyewe. Kubatiza. Ubatizo ni kuzamisha. Ubatizo ni kuzamisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anapobatizwa anazamishwa, anatoka. Na sio mwanzo. Yesu mwenyewe alibatizwa akaingia ndani ya maji, akatoka, akapanda juu. Na hayo maandiko tunayaona kwamba ni kwa nini tubatizwe kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukisema kwa nini tubatizwe, kwamba imeamriwa kila Mkristo aaminie abatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia sasa maandiko. Tutaanza na kitabu kile cha Marko. Kuna swali lile ambalo nimeongea kwa nini mtu abatizwe, lakini tunaangalia kwamba Marko 16:16, fungua moja soma. Marko 16:16 mbele zake kwamba tutii kile ambacho Bwana anatuambia tukifanye. Hello. Yes. Basi Mungu yu mwema, nipate kipaza sauti. Ndio sheria zinazoambatana, lakini tunaambiwa kwamba aaminiwe na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kaamua kwamba abatizwe. Mathayo 3 mstari wa 13. Soma hapa. Hey. Yes.